Vitu vitatu ni miongoni mwa vyombo ambavyo kwamba Iblis na silaha ambayo kwamba Iblis anakuwa ni mwenye kutumia. Kitu cha kwanza anasema Imam Ali alayhi salam, anasema hubbun nisa, kupenda wanawake. Kupenda wanawake ni miongoni mwa mitihani ambayo kwamba anatumia Iblis, wa huwa saifu shaitan, ni upanga wa Iblis. Tukirudi katika historia tunaona shakhsia kubwa kubwa zimepotea kwa ajili ya wanawake. Shakhsia kubwa kubwa wanawake walitumika kuwaua na wanawake wakakubali kwa ajili ya kupawa zawadi kubwa kubwa. Tunaona shakhsia kubwa kubwa, yani project kubwa mbaya mbaya, chafu chafu, wanawake saizi wanatumiwa duniani na wanawake wenyewe hawafanyi iltifat. Hawafanyi iltifat kwamba hizi ni miongoni mwa vitu ambavyo kwamba Iblis anayapenda. Utapata wanawake ndio ambao kwamba wanatumika katika dunia hii yetu ya leo katika kufikisha lengo la watu. Kwa hivyo ndugu zangu, tujiepushe sana na wanawake. Kama si halali wako, ujue halali wako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuwekea tu, na kama si halali basi halalisha. Ya pili, wa shurbul khamr, na unywaji pombe. Unywaji wa pombe kinacholewesha, anasema wa huwa fakhu shaitan, unywaji pombe ambayo kwamba ni mtego wa Iblis. Iblis anatumia sana unywaji wa pombe. Unywaji wa pombe iko na addiction. Hii addiction inakufanya kila wakati unakuwa na kiu ya kunywa pombe. Utakapokunywa pombe unaweza fanya mengi, utazini, utaua, hutaogopa chochote. Yaani maasi itakuwa umefungua mlango wa maasi mbele yako. Niambie, dini itakuwa iko wapi? Dini yetu itakuwa iko wapi? Kwa hivyo maasi ni miongoni mwa mitego za Iblis. Iblis ukishaingia tu hapo, Iblis anakumaliza, ashakumaliza na ujue amekumaliza. Ila urudi kwa Mwenyezi Mungu ufanye istighfar, rudi kwa Mola wako ufanye istighfar.